Siku ya tarehe 26 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024 majira ya saa 4 usiku, Patrick Ole Sosopi ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia aliyewahi kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema, aliibua taarifa inayosema ya kwamba kuna vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao wametumwa kwenda kuvamia na kuchoma nyumba ya mbunge wa chama cha Chadema ambaye kwa sasa yupo bungeni kama mbunge wa viti maalum. Hapa namzungumzia Aida Khenani. Na taarifa ya Patrick Ole Sosopi ilikuwa inasema kama ifuatavyo, mimi nainukuu. Nitakusomea alichokizungumza ama alichokisema Patrick Ole Sosopi kuhusiana na jambo hilo, lakini pia nitakupatia undani wa taarifa kuhusiana na ambacho wamekifanya jeshi la polisi kuhusiana na tuhuma hizo. Ninamnukuu hapa Patrick Ole Sosopi akiandika kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter baada ya kuposti picha za vijana hao, huku akiandika maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: Breaking news usiku huu. Vijana wa Chama cha Mapinduzi wavamia nyumbani kwa mbunge wa Nkasi Kaskazini. Vijana wa Chama cha Mapinduzi wavamia nyumbani kwa mbunge wa Nkasi Kaskazini. Vijana waliovalia sare zenye nembo ya Chama cha Mapinduzi kama wanavyoonekana kwenye picha wamevamia nyumbani kwa mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini mkoani Rukwa, Mheshimiwa Aida Khenani. Vijana hao walikuwa na dumu la mafuta ya petroli. Vijana hao wamebanwa na wengine kuwekwa chini ya ulinzi, na walipoulizwa wanadai kwamba wametumwa na mkuu wa wilaya ya Nkasi. Polisi wamefika na kuwachukua vijana hao kwa hatua zaidi. Viongozi wa chama cha Chadema jimbo la Nkasi Kaskazini, wagombea pamoja na mawakala walikuwa na kikao jioni ya leo nyumbani kwa mbunge Mheshimiwa Aida Khenani. Hicho ndicho ambacho amekizungumza na kukiandika Patrick Ole Sosopi kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X ama Twitter, ambapo baada ya Ole Sosopi kuwa ameibua taarifa hiyo, jeshi la polisi nchini kama kawaida yao wameingia kazini kwa ajili ya kulifanyia kazi jambo hilo, na hiki ndicho ambacho wamekileta kwa umma kama ifuatavyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma. Kuna taarifa zinazosambaa mitandaoni kwamba vijana 6 wa Chama cha Mapinduzi wamekamatwa nyumbani kwa mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini, Mheshimiwa Aida Khenani, wakiwa na petroli lita 20 kwa lengo la kuiangamiza familia ya mbunge huyo. Ni kwamba tarehe 26 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024 majira ya saa 3:30 usiku, polisi mkoa wa Rukwa tulipokea taarifa ya tukio hilo na kulifanyia kazi kwa haraka. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa vijana hao 6 waliokamatwa na wafuasi wa Chadema walifika nyumbani kwa mkuu wa wilaya ya Nkasi Mheshimiwa Peter Ambrose Lijuakali majira ya saa 1:50 usiku wakiwa na pikipiki mbili na dumu lenye mafuta ya petrol kiasi cha lita 20. Walifika pale kwa lengo la kuchukua pikipiki zingine zilizokuwa hapo nyumbani kwa mkuu wa wilaya na kuziwekea mafuta hayo. Kwa kuwa nyumbani kwa mkuu wa wilaya na nyumbani kwa mheshimiwa mbunge ni karibu sana, nyumba zao zikitenganishwa na barabara, ndipo vijana hao walipokamatwa na kutuhumiwa kwamba walikuwa na lengo la kuchoma moto nyumba ya mbunge Mheshimiwa Aida Khenani. Imetolewa na Shadrack M. Masija SACP, kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa.